Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupata hati inayoridhisha, halmashauri imepokea taarifa, yani management letter, yenye hoja 43 za ukaguzi na maagizo 4 ya Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yani LAC. Hoja hizo zinajumuisha hoja 22 zilizoibuliwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 na hoja 21 za miaka ya nyuma.
Atakayezalisha hoja, hatutakaa sisi kama kundi kujibu hoja, hapana. Aliyezalisha hoja ndio atawajibika kuijibu hoja husika. Kwa maana wakuu wa idara na vitengo, mnisikilize kweli kweli. Mzigo huu unakuja kwenu. Hatuwezi kukaa hapa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, mkuu wa wilaya, mheshimiwa mwenyekiti, mkurugenzi, makamu mwenyekiti, katibu wa chama, eti tunamjibia mtu mmoja hoja wakati analipwa mshahara kila siku. Mimi staili yangu sio hivyo. Na kwa sababu hiki ni kikao cha kwanza, nitasema tu kwa upole leo kwamba wakuu wa idara na vitengo, mkurugenzi, msituzalishie hoja.
Hili swala la hoja lisiwe swala la msimu, liwe swala la kila mwezi kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango. Tukiwakalia kooni watendaji hawa watakimbia, watakwenda kutenga fedha kumaliza baadhi ya hoja. Lakini tukisubiri mpaka mwisho, ndio mwisho unakuta kumbe hoja imeshafikia miaka 9, ambayo inakuwa ni fedheha kwenu na kwetu pia.
Ili ugomvi usiendelee na sisi kamati ya fedha na baraza, hoja tusizione, na hasa zile ambazo tunahisi ni za uzembe, hazijasimamiwa, tusiendelee kuziona. Tupigane makofi. Alichozungumza DC ni kitu kinachowezekana kabisa. Kufanya tuwe na zero, hoja zero, inawezekana.
Pia ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kupitia katibu tawala tunaona kitu kinafanyika hapa, kazi wanaoifanya tunaiona. Naona hoja nyingi zimefungwa, lakini sisi kazi yetu ni kuverify tu, kwa maana kwamba hoja zinafungwa kwa vielelezo, maelezo sahihi na vitu ambavyo vinatosheleza. Tunashukuru kwa hilo. Ningesema tena niwapongeze kwa sababu wamefuatilia kwa karibu. Leo hii tunachokiona sasa, almost hoja zinafungika, na maana hoja tukitoa, lengo la hoja ni kuongeza thamani ya utendaji wenu, ndio lengo hasa la hoja. Umeona, kama mkiangalia tumepitia sehemu nyingi nyingi. Sasa mkiboresha hayo, basi utendaji wenu na nyinyi halmashauri itasogea. Niwapongeze sana sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kazi wanayoifanya. Mwisho wa siku na sisi tunaonekana tunafanya kazi kwa sababu hatuandiki tu, lakini tunaandika kitu ambacho kina tija kwa halmashauri yetu.
Kaeni chini, angalieni namna gani hoja hizi zinaweza zikamalizwa. Rasi ametuambia hapa, alipokuwa Manyoni alifikiri kwamba huenda wao ndio wana hoja chache, lakini amesema kuja kwetu amekuta tuna hoja chache zaidi. Mimi nasema hizi ni nyingi, tuzitafutie majibu. Tukiziona ni chache, ina maana ari ya kutaka kuzimaliza haitakuwepo. Tutajipa matumaini kwamba tunaona sisi tuna hoja chache, alafu matokeo yake hatutazitendea haki. Kwa hiyo tuone kwamba sisi tunazo nyingi. Pengine mwakani tunapokuja kwenye kikao kama hiki, basi tukiwa kwenye sifuri itapendeza. Ingawaje rasa ametuambia watu wa CAG kuna wakati huwa hawakosi neno, watatafuta tafuta tu ili wakupige, lakini inawezekana ni kujipanga, kwa sababu mwenyewe amesema CAG kubwa huwa ni nyaraka. Wakija wakakuta huna nyaraka au nyaraka zako zina mashaka, lazima wakupige. Kwa tukipanga nyaraka zetu vizuri.